Nazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Tusonge mbele ambapo waziri wa vyama vya ustawi na ushirika Wycliffe Oparanya amesema serikali haina nia yoyote ya kuingilia mashirika ya uwekezaji kwa njia yoyote ile, bali jukumu la wamiliki hao ni kuhakikisha ya kuwa mashirika hayo yanaendeshwa kwa njia inayofaa. Oparanya aliyasema hayo alipoungana na washikadau wengine katika sherehe za kuadhimisha miaka 50 ya shirika la kuwekeza la Stima Sacco.
We have come up with proposals, and we do not want to police cooperative movement. We do not want to police cooperative movement at all. We want it to be self-regulating. But the government will only come in if we feel that there is misuse of that freedom. Otherwise, I will encourage that we have a system where you are self-regulating. We have the apex bodies like KUSCCO to do advocacy.
So the SACCOs have always been there at the base of the pyramid, because that is where truly where you can have the largest impact. And if I was to look at it, any other person who has grown over the years, including myself, is because of the SACCO sector. So the SACCOs have always been there. And the reality of the matter is, look at Stima SACCO as an example. We are larger than most banks in Kenya. I mean, that should say something. Out of the 43 banks, if you're a bank, would be bank number 16 or 17 in Kenya.
Tuelekee kule Tana River ambako baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu nchini wamekashifu mauaji.